Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Ama hatoendelea zaidi, atakudanganya. Swala zima la usajili tumeshamaliza, yaani tumefanya usajili wa kisasa sana. Kazana tu thank you, thank you, thank you, thank you, lakini hela ya usajili hawana. Wanaona ni bora ili tusipotee mjini, bora tuende na story ya kuaga. Yaani watu wasihusishe kusema kwamba KMC imecheza playoff, sasa mnaanzaje? Maana naonaga sana watu ndo mitazamo yao. Si mkurugenzi ametupa kiasi cha shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kufanya usajili. Acha wachezaji 11 ndio ambao tumewacha msimu. Mimi nimeongea uhalisia, bilioni 1. Sijataka kuongeza sifuri ile bilioni 10. Sasa wale hizo bajeti bilioni 20, na ndio maana kila siku wanatofautiana. Huyu anakwambia bilioni 20, mwingine bilioni 23. Yaani wale wanacheza na upepo.
Sema ukweli huyu dada. Wanachezaga na upepo hawa, sijajua kina nani. Mwingine milioni 20, mwingine bilioni ngapi, wanaongeza sifuri tu, sijui kina nani.
Nani alianza kusema bilioni 20 mwenzie akaja akapandilia hiyo?
Sasa mimi sijui ni wao wenyewe.
Na nani alikuwa amesema bilioni 10 na akaja akasema bilioni 20 baadaye?
Christina Mwagala anasema tu ukweli, yani hawa wanaongezaga sifuri.
Huyu msemaji huyu.
Yeye haongezi sifuri. Kapewa B moja. Na hakuna anayejua kama Julio ataendelea au atabaki. Yaani inamaanisha kwamba wameweka vitu secret kweli kweli KMC na wameshasajili watu, lakini pia wameacha watu. Na hisi kasajiliwa nani Dani? Usikute mchezaji mkubwa sana kutoka Mamelodi Sundowns kashasajiliwa KMC bwana. Si walisema hawatemi mtu, hawasajili mtu ambaye kaachwa. Usikute mchezaji katoka Simba na Yanga au Fiston Mayele pale, kumbe bado hatuweki wazi, kumbe ndo yuko KMC bwana. Au Bareke ndo yuko KMC, au Chama ndo yuko KMC. Si unasubiri kutangaza babu? Eti Dani.
Kwa hiyo Christina Mwagala kama msemaji wa klabu ya KMC hatukatai, na siku zote amekuwa anaimba sana huo wimbo wa B1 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 B1. Of course ni pesa kwa kuizungumza mdomoni, lakini kiuhalisia katika soko la ushindani, kama kweli unahitaji kuweza kuingia katika soko la ushindani, mfano mzuri, angalia Azam. Azam kamsajili Sila zaidi ya milioni 400 za Kitanzania. Zaidi ya milioni 400 za Kitanzania. Kwa hiyo kwenye B yako moja
milioni 600 imebaki.
Milioni 600.
Utakuwa umebakiwa na milioni 500 na ushe. Kwa hiyo maana yake kama kweli KMC ataamua kuingia kwenye soko la ushindani na kuweza kutafuta watu ambao wana exposure lakini pia wana ushindani wa hali ya juu, watoke kwenye timu ambazo ni za madaraja hali ya juu, kuna uwezekano B moja ikakuletea mchezaji wawili ama mmoja halafu mwingine wa nyongeza. Lakini kwa B moja kwa hapa Tanzania unaweza kusajili. Kwa sababu gani? Ukija ukiangalia mara nyingi mtu ambaye ana thamani kubwa kwa Watanzania ni milioni 200, tena hapo amezidi sana. Lakini mara nyingi utasikia milioni 100, utasikia milioni 70, hadi wengine milioni 30 ada ya usajili mchezaji mmoja. Na ndio maana kuja ukiangalia KMC yanasema kwamba B moja ni kubwa sana, lakini kiuhalisia kama ukiamua kuingia katika soko la ushindani, B moja ni pesa kwa kuitamka kwa nje, lakini ukiingiza katika mfumo wa matumizi hasa katika soko la ushindani sio pesa. Hasa Christina Mwagala tusubirie, na ndio maana kwa siku moja hapa niliwaambia kwamba tusubirie hadi siku ya mwisho wa usajili tarehe 30 mwezi wa 8, mtaniambia KMC ni mchezaji gani ambaye amemsajili kutoka nje ya nchi, tena anatokea kwenye timu ambayo ni kubwa, na wakati huo huo alikuwa anawaniwa na timu labda kama za Yanga, Simba na Azam au timu zingine, mtaniambia. Lakini kwa B moja tegemea wale wale ambao wanaoachwa na timu zao, ambao timu zimeshuka na ambao hawahitaji kuweza kuendelea na timu hizo eza kwa kukosa namba kwenye kikosi cha kwanza, ndio ambao wataweza kuhamia katika klabu ya KMC. Lakini kutoka nje ya nchi usitegemee kuweza kuona KMC, kwa sababu B moja sio pesa, ni pesa kwa kuzungumza kwa nje, lakini ukiingiza katika matumizi ni pesa moja ndogo sana.
Eliakim, sekunde tunakupa. Zungumza kidogo bwana kuhusiana na KMC, kidogo sana.
KMC tutashuhudia yale yale tu, kwa sababu B moja ni pesa kubwa, lakini kwenye soka la sasa na kasi ya mashindano jinsi ilivyo na ukubwa wa ligi ya Tanzania jinsi ilivyo, kwa B moja na mimi tunaweza tukapata wachezaji labda ukisema uwe serious ni wachezaji wawili au watatu, lakini ukisema upate ili mradi upate wachezaji, unaweza ukapata wachezaji hata Hata 20 kupitia hiyo B moja, kwa sababu unaweza ukatoka ukazungukia mikoa kule ukaenda ukamchukua mtoto wa mtu kutokea nyumbani ukampandisha KMC, familia labda ukaipa milioni 10, unaweza ukapata wachezaji, lakini kutokana na B moja na ushindani na quality ya ligi jinsi ilivyo, tutadanganyana. Tuendelee kuamini kupitia msemaji kwamba tutapata ligi ya ushindani kupitia KMC, kwa sababu KMC ni ligi ambayo ni timu ambayo ilikuwa kidogo tu iweze kushuka daraja, imeponea chupuchupu kucheza playoff, badala wake akacheza Mbeya City. Kwa hiyo wanatakiwa kujifunza kupitia hilo, na pia wanatakiwa wawe na tahadhari kubwa unapokuwa ligi kuu, ukishuka chini kuja kupanda kurudi juu ni kazi moja kubwa sana.